Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Baada ya kuacha kazi ya halmashauri ulianza kuuza mandazi na vitafunwa. Lakini pia wakati huo ukasema ulikuwa unalima. Hivyo ndio vilikuwezesha kuweza kuendelea kuwahudumia watoto wale uliokuwepo nao?
Hivyo ndio vimewezesha, kwa sababu huwezi kusema nimekaa hapa nimelea watoto basi siwezi kwenda. Hapana, mtoto unamlea wewe mwenyewe, hata kama ni dada yako hawezi kumlea mpaka umejifunga, atakonda, ataiba. Yaani kwa kulea watoto kuna kazi.
Ndio. Okay, tumeenda mpaka tumefikia hatua hii. Ni kitu gani unajivunia kulingana na ulikotoka mpaka sasa hivi? Unajiona umefaulu kwenye kuwahudumia watoto au unajiona umefanikiwa?
Kufanikiwa, nimefanikiwa na hata nikifa, kwani kitafungwa kituo, si wengine watakuwepo wale wanani wale watoto yatima.
Ndio.
Ndio hiyo. Na uchunguzi wa watoto yatima umeniletea faida nzuri. Ukiacha watoto bila kuwapa nani, kuwapa nani
Mwongozo.
uongozi, Wao watoto watakuwa na njaa, wengine utawaona chochoroni, wengine utawaona ndani, unawaonesha bwana mtoto nilikuwa namlea, tazama alivyokuwa.
Maisha ya sasa yakoje kwako ya kuhudumia watoto?
Mi kwangu sasa ni mbaya, hurumia kwa sasa ni mbaya, lakini Mungu atasaidia. Mungu hatupi mja wake. Ni nguvu tu hii miguu, ingekuwa si mguu, maana hii mikono si, bado iko hai, watoto wangu wangekula wakashiba. Lakini sasa mimi nilikuwa na jembe, nikitoka kule nalima na naam,
Lakini nguvu zimeisha.
Nguvu zimeisha, lakini tizama sasa, walinipa shamba cha Bajwa, nimeweka watu wanalima, nalima mahindi, nalima mihogo, nalima viazi, lakini walikuwa wameshataka kuninyang'anya, ndio nani akanisaidia, mkuu wa mkoa Masawe, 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 namjua Masawe.
Mm. Ndio. Masawe akakusaidia akakupatia maeneo.
Na ndio inayonisaidia. Alinipa 13, nalima viazi, nalima mihogo, nalima maharage, nalima. Silimi, lakini ulimi ndio na nina sasa nimelima, nalima hata kama ni mgonjwa, lakini nalima.
Eh. Mm. Katika kuendesha hiki kituo cha kuhudumia watoto hawa, kuna watu wanakufadhili au ndio hivyo unategemea jamii ijitokeze, wakuleta sukari, wakuleta chumvi?
Hiyo anaojaliwa ananiletea, huwezi kuchukiwa. Maana kulea watoto nijitolea mwenyewe, hakuna naomba nafanya ya ndio hiyo. Ila kwa sasa ndio kuna kazi, maana safari hii ilikuwa sio kazi, lakini kwa sasa kazi sio kazi kazi.
Kazi tu. Au kamtelekeza kamtupa nje, kama ulivyotuambia juzi kwamba kuna kesi unakuta mtoto ametelekezwa nje hapa. Kama mzazi ambao umejitolea kuwalea watoto, inakugusa kiasi gani au inakuumiza kiasi gani?
Inaniuguza moyo namlea sasa, utamtupa wameogota barabarani katoto, siliona katoto kalivyokuwa kamekaa
Mm.
mama yao na baba wametuma watoto watatu, na mama yao yupo, mama wa mwanaume yupo, wakampeleka nani polisi, polisi wakamtoa wakampeleka government. Asubuhi naona gari inakuja kumchukua, nikatazama huyo mtoto kama atamchukua, haya, nikaenda nilipoona hali yake kasema hapana, sintaweza, lakini kasema siwezi kuacha uamuzi wake, nikamleta hapa. Sasa ukiwaona wengi nikuonyesha, wameshakuwa.
Umeshakuwa.
Ndio.
Na wengine maisha poza, wengine maisha ulewa.
Ndio.
Lakini moyoni nasema, hii kazi nilikuwa nafanya ya nini?
Mm.
Ni kazi ngumu, sione.
Ndio.
Hata kama umeugua, unaweza kuugua kwa shauri ya nani? Ya mtoto uliyeleta kulea. Sasa ameumwa na wewe umeumwa, hata kama umuuguze mwenzake ni nani?
Ni wewe. Ndio.
Nao watoto.
Jamii imekuwa ikijitokeza kwa kiasi gani kusaidia?
Nashukuru sana. Hata mtu achikupa nani, achikupa karanga nani kilo moja usikizarau.
Mm.
Ndiye amepata. Amepata unga kilo 3. Wewe furahi, mshukuru Mungu kwa sababu yeye amekuja kusaidia, lakini sio vyake.
Mm. Mama, ni changamoto gani unazipitia?
Acha pa nani ni kubwa sana. Kuna mtoto ameugua ndani, yuko mahututi. Si ndio?
Mm.
Utamweka wapi?
Hospitali.
Hospitali. Tena hospitali wewe ndio mwanaume, ndio mwanamke, ndio shangazi, ndio mkaka. Sasa utafanyaje? Utasema niache mimi, niwache hao nitibu mimi?
Hapana.
Unaona ninakuja hivi.
Hapana.
Unakubali matokeo, nakaa hapo nangoja.
Na huku wengine wamekusubiri.
Labda ni sasa. Saa ingine wanaweza kugua watoto wani watano. Wewe utalia. Utalia.
Kwa hiyo watoto hao wanatibisha kwa fedha, kwa maana ya kwamba wewe ndio unalipa gharama za matibabu.
Sasa tena ni nani? Kwa sasa hivi wajambazi ndio wamerudisha nyuma. Ndio wamerudisha nyuma kwa sababu na vitu hivyo kwa navyo, mabrangeti, mashuka, vyakula, nini vyote wameingia wakaiba. Wakaiba. Juzi wamevunja nyumba, wakaingia, wakachukua vitanda, mashuka, vyombo, sufuria kubwa kubwa, vyote wakachukua.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu nimepiga ripoti, wakanisaidia wananchi wakunilinda, lakini hawezi kumaliza siku.
Nasema hao wezi wanakuja usiku.
Majambazi. Utakoa. Utakoa, lakini kwa sasa hivi wamenichangia taa za kuzunguka nyumba hizo mbili. Lakini wamezitoa wakazichukua. Nipo hivi, sina la be wala la te. Ombi langu naomba wasalia mwema, wananchi wanisaidie. Huku nyuma ndio napopita kunani kuingia kuiba.
Mm.
Na ukiingia wasikia huwezi kutoka nje. Na ukipiga kelele watu hawasikii, watakuwa wameshalala. Naomba msaada wa penzi nimalizie kujenga ngao. Silali, sifanyeje? Nikachifanya pala sema wamesha kuja kuua watoto wangu.
Ndio.
Naomba serikali inisaidie.
Ndio. Unatoa wito gani kwa wana vijana ambao pengine wanazaa watoto na kushindwa kuwalea? Unatoa wito gani kwa vijana katika kuwalea watoto wao ili wasiweze kuwatelekeza?
Ninawaambia wasalia mwema, majirani, na lugha zote nawaambia kwamba tujue kwamba msichana akimpa mimba atazaa mtoto, atampeleka kwa nani? Sana mleta wa aliyompa mimba. Kwa hiyo naomba wavulana wazi nani, akimaliza kumpa mimba simwache, amuoe. Sasa atamwachia nani? Tukamwachia.
Ndio.